Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutajifunza namna ya kupika pilipili ya sambaro ama pilipili ya embe ya sambaro ambayo ni tamu sana na ni rahisi kupika na unatumia kwa muda dakika 5 tu kupika. Ni pilipili ambayo unaweza ukatumia kwa biriani, pilau na kadhalika. Kama una vitu hivi nyumbani, tumia embe mbichi moja utakata kwa marefu, keroti utakata mbili kwa marefu kama unavyoona, kitunguu saumu kijiko kimoja utaponda, pilipili nyekundu mbili za pilipili mbuzi mbili nyekundu utakatakata, mafuta ya kupikia utafanya robo kikombe, kipande cha limao na pilipili mbichi 4. Tutatumia na hiyo rai, tutatumia kijiko kimoja cha chakula. Tutatumia na chumvi katika mapishi yetu haya. Kwa hiyo utaweka karai jikoni, moto mdogo mdogo, na yale mafuta utaanza kutia rai, lakini hapo mimi nilitia na uwatu kidogo, si lazima kutia. Kama unao unaweza ukatia, inazidi kuleta testi nzuri katika hii sambaro yako ya biriani. Halafu tutatumia na zile pilipili baada ya kukaanga kama dakika moja, tutatia hizi pilipili mbichi. Inaleta testi ukianza kutia pilipili kama hivyo, alafu utaanza kutia vitu vingine. Utaweka kitunguu saumu kile utakaanga na chenyewe dakika moja kama unavyoona mimi nafanya. Halafu utatia keroti, utatia yale maembe yako mabichi, utakaanga kidogo dakika moja, utatia pilipili nyekundu utaweka, yani hizo pilipili mbuzi zinawasha sana. Kama unapenda zaidi unaweza kuongeza pilipili, lakini mimi nimetia pilipili nyekundu, nimetia hizo pilipili za kijani ambazo ni pilipili mbichi. Tutatia na chumvi, tutafunika hapo. Tutaacha ipikike kama dakika 5. Itakuwa imeshalegea, moto mdogo mdogo utaweka. Baada ya dakika 5 kama unavyoiona tayari iko tayari pilipili yako. Unavyoiona hapo imeshakuwa tayari. Utakamulia kipande cha limao ama ndimu, basi utaipakua na itakuwa tayari kuliwa. Hapo unaweza kula kwa biriani, kwa pilau, kwa kitu chochote ambacho mwenyewe utapenda kulia. Ni tamu sana wapenzi wangu. Kama unavyoiona hapo nimeshaipakua na ni nzuri sana. Asanteni sana. Kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na usiache kulike na usiache kuweka comment yako. Shukran.